Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Bwana, kwa mwenyekiti sauti inakuwa kubwa kuliko kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi jina langu naitwa Elirehema Pallangyo, mtumishi wa Mungu ninayetokea Arusha. Ni mwana New Life in Christ kwa muda mrefu tu. Ni baba zangu walionilea tangia nilipozaliwa katika maisha haya mapya. Kwa hiyo nikiwepo hapa niko nyumbani. Tofauti ya kwangu na wewe au na kile ambacho tutakiongea ndicho kitatutofautisha tukoje kwenye uwanja huu wa kiroho. Lakini wote ni mamoja. Amen. Sasa nitakapoendelea kukufundisha utajua kwamba niko kwenye nyanja ipi ya mtume au mwalimu, mchungaji au mwinjilisti. We mwenyewe utapima, lakini sitakupa mtihani huo mimi, ila we peke yako utapima. Nipende kuweka mambo machache mbele yako kabla hatujaanza. Mimi ninafundisha darasa la uponyaji, na darasa la uponyaji linahitaji watu kukaa kwa muda mrefu kujifunza. Tena wakati mwingine kwenye semina zingine huwa ninaruhusu na maswali kuulizwa. Kwa sababu gani? Watu wanataka kupona. Amen. Mtu ambaye haruhusiwi kuulizwa maswali mara nyingi ni mwinjilisti. Yeye haruhusu kwa sababu ni neno, sala ya toba. Amen. Lakini sisi kwenye huduma hii tunapofundisha darasa la uponyaji tunategemea kwamba kuna maswali mengi yatakayokuwa watu wanajiuliza. Sasa nipende kukuambia, kwa yule ambaye utakuwa na maswali ambayo unayauliza, ninakupa nafasi ya kuandika swali lako, alafu utalileta, litabaki hapa. Nikija siku inayofuata nitajaribu kutengeneza yale maswali yatakayokuwa yameulizwa na watu. Amen. Itarahisisha kujua kiu ya watu, nini wanachokitaka, wapi wamekwama, wapi wanahitaji kunasuliwa. Kwanza nilishtuka kidogo nilipomwambia Gideon, nilipomuuliza nakuja na ujumbe upi. Sasa Gideon akang'ang'aniza akaniambia ule ule wa Temeke. Sasa nini hao watu walichokielewa kule Temeke au walichokisikia kutoka kule Temeke? Kwa nilikuwa nimeandaa utaratibu wa Ilala kwa namna nyingine tofauti, kwamba kuna uwezekano watu wa Ilala wakanunua zile DVD au CD, alafu ndicho nilichokuwa nataka kabla ya mimi kuja wawe wamezisikiliza, alafu nipige mwendo pale nilipomalizia. Na nilikuwa naona fahari kweli kwamba ningeanzia mahali pazuri, lakini hata hivyo, maadamu lengo ni moja tu, watu wanataka kujua, basi na sisi tuweke watu wapate kujua. Mshike jirani yako mkono, mwambie natamani kujua zaidi. Kiti kwa ndugu yangu mratibu Gideon, nikamwambia tambua kwamba jumbe hizi hata mimi zinanitesa, sipendi kufundisha kwa muda mrefu, kukaa tu lisali moja nikawa nimemaliza kila kitu. Lakini kwa jumbe ninazofundisha sio huo tu, zote. Kuna kwingine masaa matatu hayawatoshi, na watu tunashtuka tu masaa matatu yameisha na bado watu wana kiu ya kuendelea kusikiliza. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo ni adimu, vilikuwa havijapatikana bado. Kwa neema ya Mungu kupitia Roho wake ameviachilia kwa nyakati hizi, ili kule kuyumbayumbishwa na mawimbi yaliyopo sasa hivi kusiwepo tena. Kanisa linapita mahali pagumu sana, pagumu sana sasa hivi. Utapeli ni mkubwa mno. Tunahitaji neema ya Mungu katika hilo. Kwa hata haya ninayokuletea na kuhitaji wewe kuyapima. Sitaki uyachukue kama yalivyo, hapana. Ninahitaji ujifunze, alafu uyapeleke katika ulimwengu wa roho, uyaombee, uyapime. Alafu ukiona kuna kasoro, huwa ni mtu natamani sana kukosolewa, unaambia mahali fulani ulienda vibaya. Haleluya, haleluya. Basi naomba tuanze kwa kuinua mkono wako juu kusema na mimi maneno haya: Bwana Yesu, naomba sasa Uwepo wako uwe pamoja nami, uniongoze niyapokee mafundisho haya katika nguvu na uweza wa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu, amen. Ninaanza sasa. Kama watu mlivyotangaziwa, ninafundisha ujumbe unaosema nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Mwanzoni nilipoanza kutafakari ujumbe, haraka sana alikuja mtu na kujaribu kuniambia, ndugu, nakwenda vibaya. Nikamwambia, kwa nini nakwenda vibaya? Ambaye nenda tukakae kwenye ulimwengu wa roho, nakwenda vibaya. Kwa hiyo na mimi nikaenda kuomba tena. Nikauacha 2012 ndio nilipewa huu ujumbe, nikauacha. Lakini baadaye yule yule roho akanifundisha, akaniambia tofautisha, kwa neno la Kiingereza, sio msomi sana, lakini akaniambia tofautisha natural power na supernatural power. Nilipoingia kwenye kutofautisha natural power na supernatural power, ndio nikamletewa Yesu akitembea juu ya maji. Na kile kitendo cha Yesu kutembea juu ya maji kikaandikwa pembeni supernatural power. Sasa nikamuuliza, na hiki kingine ninachokizungumza ni nini? Akaniletea wakati ule chombo kilipokuwa baharini. Napenda sana mimi kukaa na kuomba, na nitakushawishi sana uwe mwombaji, itakusaidia. Akaniletea wakati ule chombo kilipokuwa baharini. Natural power akaniletea kwa namna hii. Kitu chombo kilipokuwa kinayumba, kule alikokuwa amelala Yesu hakukuwepo na mawimbi, na chombo kule hakikuwa na misukosuko. Kwa hiyo misukosuko ilikuwa kule juu. Nikamuuliza kwa nini? Nikajibiwa kwamba ingekuwepo misukosuko, misukosuko ile ilikuwa inatosha kumwamsha Yesu. Kwa hiyo sio Petro na wenzake wangeenda kumwamsha Yesu, bali misukosuko iliyokuwa imekishika kile chombo ingemwamsha Yesu. Kwa hiyo waliokuwa wanaona wanapata shida sio Yesu, kwa maana yeye na natural power ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo natural, nguvu ya asili haimgusi Yesu kwa sababu inafahamu uweza ulioko ndani yake. Lakini wale waliokuwa juu ya chombo ndio waliokuwa wanatishiwa na ile nguvu ya asili. Na alipotokeza Yesu, alichokituliza ni nguvu ya asili iliyotulizwa. Sasa tutaita nini Kiswahili? Ni nguvu ya asili iliyotulizwa na supernatural power, ikatulia. Wakabaki kushangaa. Kwa nini walishangaa? Ndio maana ya hili somo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekupa tu muhtasari kwa haraka. Hebu tuliangalie neno lililoko kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 14 mpaka ule wa 15. Moja. Nguvu ya asili na madhara yake ndani ya kanisa la leo. Anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Huyo ni upuuzi. Wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye atambulikani na nani? Na mtu. Au atambuliwi na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Huku tunapokwenda mbele, kwa nini nikasema sijafika hata robo? Ni kwamba ili somo limegawanyika katika maeneo matatu ya muhimu sana. Eneo la kwanza ndilo hili ninalokufundisha, linalosema nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Kwa hiyo huwezi tu kuizungumza nguvu ya asili pasipo kuiangalia na madhara yake. Kuta kwamba mahali hapa tayari kuna madhara yake, kwamba kuna vitu vya rohoni ambavyo mtu aliyeshikwa na nguvu ya asili hawezi kukubaliana navyo. Na sizungumzi tu habari ya watu ambao wameokoka au hawajaokoka, lakini ukitazama kwa habari ya nguvu ya asili utagundua kwamba Imewakamata hata watu ambao wamekwisha kuokoka kiasi kwamba si rahisi mtu ambaye amekamatwa na nguvu ya asili kukubaliana na mambo ya Mungu katika utaratibu ulio wa kimungu. Rahisi japo umeokoka ukubali tu kwamba huyu mtu anakuja kukwambia mbele yako kwamba nilikuwa na ukimwi alafu nikaombewa nikapona, sio rahisi ukubaliane naye. Haleluya! Laiti ingekuwa ni rahisi kwa kanisa kukubaliana na mambo ya rohoni, tusingeuona huu utaratibu wa sasa uliopo wa watu kuondoa imani katika neno na kuweka imani katika vitu vinavyoonekana kwenye macho. Isingekuwepo hicho kitu. Kwa maana Biblia inatuambia wazi, huyo mtu wa rohoni anaambiwa hivi, ili apate kuwa mtu wa rohoni ni lazima alisikie neno, na lile neno linapokuja kwa huyo mtu linamtoa katika hali fulani aliyokuwa nayo ya kibinadamu, linambadilisha, linamweka huyo mtu katika roho, linaanza kufanya mabadiliko ya huyo mtu katika roho, na hatimaye anaanza kulikubali lile neno katika roho, na lile lile neno alilolipokea na kulikubali linaanza kuleta mabadiliko katika roho, na baada ya neno kuleta mabadiliko katika roho, tunaanza kuona huyu mtu afya yake ikijengeka. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kiliingia ndani yake katika roho, na matokeo yake tukakiona katika damu na nyama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusema likaanza kuleta mabadiliko ndani yake. Kila kunapoitwa leo yanaanza kuonekana mabadiliko katika mwili. Kwa maana nyingine, afya yake inaanza kustawi. Unisikilize, cha kwanza kilichotangulia ni neno. Lile neno likamjenga huyo mtu katika imani, likaingia ndani, likaanza kufanya kazi juu ya yule mtu kulingana na alivyolipokea lile neno. Sasa angalia watu wa sasa hivi, na bado kidogo sana utakuta watu wanatembea na ndoo ya maji. Kwa nini? Kachupa kadogo katakuwa ni kwa ajili ya kukusaidia wachawi kule nyumbani wasikusumbue. Kwa hiyo itabidi umwambie mtumishi ayaombee maji ndoo nzima ukae nayo. Si ajabu ukaanza kukuta wakina mama wakitembea na viroba vya chumvi. Kwa nini? Vimehitajika kwa watumishi. Watumishi wanataka waiombee chumvi, hiyo chumvi ikapate kubadilisha kule nyumbani kwao waliko au kule majumbani mwao waliko, ili ipambane na uchawi na ushirikina ulikoko katika majumba yao. Unisikilize, Yesu alijua jambo hili, anawaambia watu, ninyi ndio chumvi, sio hii mnaoibeba, bali ninyi ndio chumvi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia kanisa la sasa utashangaa kweli kweli. Kwa nini? Wanaonekana ni watu wa rohoni, lakini mambo ya rohoni hawakubaliani nayo. Rohoni. Mtumishi akija mtu mmoja akatoa ushuhuda hapa, akasema nilienda kwa mtumishi Pallangyo. Ulipofika kwa mtumishi Pallangyo akaiombea sabuni ya mbuni. Baada ya kuiombea sabuni ya mbuni, nikaenda nikaogea sabuni ya mbuni, alafu matatizo yangu yakaisha. Unisikilize, mawazo ya watu wote, maadamu yule mtu watu wanamfahamu alivyokuwa, mawazo ya watu wote wanaomjua yule mtu yatahama kwenye neno, yatahamia kwenye sabuni. Nunua 10, kuna mtu atanunua 20, kulingana na nini? Imani yake haipo tena katika neno, imani yake ameiweka kwenye vitu vinavyoonekana katika macho ya damu na nyama. Kwa hiyo tuna kanisa ambalo tayari limekwisha kudhurika. Kumbuka nazungumza habari ya nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Tayari tunalo kanisa ambalo limekwisha kudhurika, limekwisha kuathiriwa na vitu vingi tu. Watu wanapanda ndege kwenda Nigeria, wanakuja na maji ya anointing. Unisikilize, hatumhubiri Mungu ambaye anashikika, tunamhubiri Mungu asiyeshikika. Hatumhubiri Mungu anayeonekana, tunamhubiri Mungu asiyeonekana, na matendo yake hayaonekani vile vile. Akikwambia ameponya kensa, sio lazima uone akigusa ile kensa. No, yeye ana njia zake anazotenda.
Ana njia zake anazofanya. Kazi ya watu wa kiroho, watu waliokwisha kuamini, kazi yao ni kulipokea lile neno jinsi lilivyo na kufa, na kuambatana nalo. Basi hakuna kitu kingine. Ndio maana nikasema tunaleta kitu ambacho kina nguvu ya mgongano baina ya watumishi na kanisa, baina ya kanisa na watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya asili. Hebu shika tena, mshike jirani yako mwambie nguvu ya asili. Aina ya vifungo vizaliwavyo na nguvu hii ya asili, ukivijua, oh, utamtukuza Yesu, si kawaida. Sasa sehemu hii ya pili hatutapata kuifika, lakini ngoja nikugusie kidogo, maana leo tunaweka somo sawa sawa. Hebu mshike jirani yako mwambie tunaweka somo sawa sawa. Ukiangalia kwenye sehemu hii ya vifungo vitokanavyo na nguvu ya asili, utakuta kwamba kuna aina mbili ya vifungo ambavyo vifungo vyote hivi vimezaliwa au vimetokana na nguvu hiyo ya asili itendayo kazi ndani ya mtu. Kwa hiyo utakuta kwamba automatically mtu yoyote ambaye amekwisha kukamatwa na nguvu hii ya asili, au nguvu hii ya asili imemkalia juu yake, au lililotengenezwa na nguvu hii ya asili, automatically huyu mtu atakuwa kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Litakalokuwa limemfunga huyu mtu akijiona kuwa yuko huru, lakini sio mtu huru. Ana uwezo wa kutoka, lakini hata kama akitoka bado yuko chini ya uangalizi. Amen. Yaani, wewe kueleze tu haraka haraka hapa. Mimi naweka somo langu sawa. Ni rahisi sana kwa mfungwa kuingia ikulu kuliko mtu wa kawaida. Ni rahisi sana. Anaweza akachukuliwa gerezani, akapakiwa kwenye gari, akaondoka nje ya eneo la gereza. Niko pamoja na wewe. Alafu akaingia ikulu, akafyeka, alafu jioni akarudi, akaingia gerezani. Lakini ana uwezo wa kukusimulia mambo aliyoyaona kule ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna kauweni fulani ambako wana wa Mungu wanapata, na wakipata ako kaneema, unawakuta wakishuhudia kiasi cha kufikia kutoa machozi wakati wanashuhudia, wasijue bado wako ndani ya ngome. Waliachiwa tu pale walipojitahidi kukaa kwenye maombi. Wakati mwingine maombi ya kufunga, ukalia na Mungu sana kwa sababu una uhitaji wa mtoto. Lile gereza likaona kwamba kwa mapigo tunayopata huku ndani ya gereza kutokana na maombi ya huyu mama, bora tumwachilie alafu apate mtoto. Akishapata mtoto atatoka, atashuhudia bado akiwa gerezani. Amenitetea sana jamani, sana tu. Miaka 7 sikuwa na mtoto, sasa na mtoto wa kiume. Ukimcheki huyo mtu bado ana namba ya gereza. Alichopata tu ni kwamba ameinuliwa kidogo kutokana na vilio vya kwake ili visisikike tena, kwa sababu tayari ulimwengu uliokamatwa na nguvu ya asili na wenyewe unayajua mahitaji tunayoyataka. Hakuna amina, hakuna amina. Najua somo hili amina zitakuwa chache, si kawaida, na wacha tu ziwe chache, maana watu wengi wamependa sasa hivi wanapenda mafundisho ya msisimko. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Haleluya! Hapo wanapenda. Utajua shida zilizoko ndani ya watu waliookoka, ndipo utajua namna shetani alivyolikumbatia kanisa. Viko vifungo hapa ambavyo Vimezalishwa na nguvu hii ya asili. Nitakufundisha utaelewa kwa maandiko. Amen. Viko vifungo vilivyozaliwa na nguvu hii ya asili, na vile vifungo navyo vikiwa ndani ya huyu mtu vikatengeneza tena aina ya vifungo. Kwa hiyo kuna vifungo vilivyo vikuu na vifungo vilivyo vidogo vidogo, moja kwa sehemu yake kulingana na utaratibu wa vile vifungo vilivyo vikuu. Basi kama ameni hamna, lakini onyesheni basi nyuso za furaha tu. Hata furaha tu, onyesha tu tabasamu, hata kama hiyo tabasamu haitaki, lazimisha. Maana utanipa, nimemwambia rafiki yangu kwamba ili tuweze kwenda kwa kasi, ananiambia hebu twende kasi kidogo. Anambia ili twende kasi, napima kiwango cha uitikio. Nikishajua watu wanavyopokea itanirahisishia mimi kwenda kasi. Narudia hapo. Kuna vifungo vilivyo vikuu ambavyo hivi vimeasisiwa na nguvu ya asili. Alafu hivyo vifungo vinavyoonekana kama ni vikuu na vyenyewe vikajitengenezea vifungo vidogo vidogo ambavyo vipo kwa ajili ya vifungo hivi vikuu. Kwa hiyo niseme na wewe kama umeshaandika. Kwa hiyo maana yake ni hivi, unaweza ukaamua kupambana na vifungo vilivyo vidogo vidogo ukaviacha vifungo vilivyo vikuu. Maana yake ni kwamba ukiondoa vile vifungo vilivyo vidogo vidogo utapata breakthrough kwa muda, utapata relief kwa muda, utapata kibali cha kuomba kwa muda, utapata mahitaji yako kwa muda. Lakini maadamu viko vifungo vilivyo vikuu ambavyo ndivyo vinavyooperate vile vifungo vidogo vidogo. Unapopambana na vifungo vidogo vidogo, vile vikuu vitatulia kwa muda, lakini baada ya muda kwa sababu vyenyewe ndivyo vizalishaji. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikupe mtihani mmoja. Unaweza ukapambana na makata, makata akaondoka. Huyu sio kifungo kikuu. Unaweza ukapambana na subiani, subiani akaondoka. Hiki sio kifungo kikuu. Unaweza ukapambana na jini mahaba, jini mahaba akaondoka. Yeye sio kifungo kikuu. Ila yeye anaoperate ndani ya mtu kutokana na vifungo vilivyo vikuu ambavyo, sikia nikueleze vizuri hapo, ambavyo kwa upande wa kanisa tumevipuuza. Pepo mahaba toka, jini toka, mshenzi gani toka, toka, wewe toka, wewe toka. Lakini wanasahau kwamba hawa wanaoperate sio kwa hiari, kwa kushurutishwa na nani? Na wao ambao ni vifungo vilivyo vikuu. Punga basi. Namba 3. Sasa wengine wanasema si uvitamke vifungo vikuu, si vitamke. Kwa maana sio sehemu tunayojifunza ndugu yangu, ila ni sehemu ya somo hili. Kwa hiyo mimi, okay, ngoja nikueleze kitu kimoja. Mimi anaweza akaja mtu kwangu mwenye uhitaji, kwa sababu mimi siko tena kwenye ngazi ya vifungo vidogo vidogo. Sawa sawa. Yatakayojitokeza mbele yangu ni vile vifungo vilivyo vikuu. Kwa hiyo na vyenyewe kama vifungo vidogo vidogo ambavyo vinapiga kelele ndani ya mtu, vina tabia ya kupiga kelele ndani ya mtu, lakini vyenyewe vina tabia ya kujieleza kwa kiburi. Na Yesu asifiwe. Si unataka kuelewa? Unaweza ukamshika jirani yako ukamwambia hili ni darasa la uponyaji. Wewe unapambana na vifungo vipi? Muulize swali jirani yako. Kwa nini? Unaopambana nao sio wenyewe, bali unaopambana nao ni wale wanaoagizwa wasimame na wewe kupitia vifungo vilivyo vikuu. Oh, Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Nitazungumza na wewe mpaka uelewe. Si ndio maana nikasema yawepo maswali. Vifungo vikuu vilivyo vidogo jinsi vimejichorea maisha ndani ya mtu. Angalia, labda niulize swali la ufahamu hapa hapa. Hapa hapa tupate swali la ufahamu. Unaoneje huduma za sasa hivi? Wewe umeokoka siku nyingi sana na umempenda Yesu vilivyo, alafu unaenda kwa mtumishi na umeokoka, anakuambia kwamba inabidi tunaona mateso yanayokuzunguka yanatokana na laana ya familia. Wewe unaoneje? Ni sahihi? Ikikataa huku nitauliza huku mbele. Wewe umeokoka siku mingi tu, alafu una matatizo yaliyojitokeza, alafu unakwenda kwa mtu wa daktari wa kiroho, alafu daktari wa kiroho anakuambia nilichokiona ndani yako ni nini? Ni kwamba ziko laana za familia zinazokutesa. Nauliza swali, ni sahihi? Asante kwa wale wanaosema ndio. Ngoja nione wanaosema ndio, nyoosha mikono yenu. Wanaosema ndio wanyooshe mikono. Unaona darasa, tunakwenda darasa. Angalia walionyoosha. Wanaosema lazima kutakuwepo wanaosema asijui. Wapo. Kwa hiyo mimi siendi na wanaosema hapana. Na kwenda na wanaosema sielewi chochote hapo. Wanyooshe mkono na hata wao wanaosema sielewi chochote hapo. Nyoosha tu, hii si demokrasia. Asante. Wale wanaosema hapana, haiwezekani mtu aliyekwisha kuokoka bado uende kuombewa kuvunjiwa laana, wanyooshe mikono yao. Angalia, unaona? Yaani hakuna, hawaelewi wako wapi. Kwa hiyo okay, kwa swali hili utaona kwamba kanisa limeelekea kuwa kama mambumbumbu wasiojua wanakwenda wapi. Hawajitambui wanakwenda wapi. Kwa hiyo kwa sababu tu tatizo limekushika, wewe umeokoka siku nyingi, unakwenda kwa mtu ambaye ni daktari wa kiroho, anakuangalia wala hajaomba sana, anakuangalia tu, anaambia kwani umeokoka? Unamwambia olo, siku nyingi sana. Basi ninaona kama kuna laana ya kifamilia inayokutesa. Huu ni umbumbumbu wa kiroho. Jua tofauti iliyopo kati ya vifungo vilivyo vikuu na vifungo vilivyo vidogo vidogo. Hajajua. Kwa hiyo kwa vyovyote hatakudanganya. Unisikilize. Unakwenda kwa mtumishi Pallangyo, unafika kwake, anamwambia, anakuuliza swali la kwanza, umefanyiwa ukombozi? Angalia, wako wengi tu wanaojibu kwa haraka tu, wanasema tayari nilikwisha kufanyiwa ukombozi siku nyingi. Sasa kwa nini anajibu tu kwa haraka kwamba nilikwisha kufanyiwa ukombozi? Sikiliza, somo la ukombozi lilichukuliwa kwamba mtu akishakumiminiwa mafuta amekombolewa. Mtu akishaombewa aina ya maombi fulani, huyu mtu amekombolewa. Sikiliza, ukombozi ni elimu ya kila kunapoitwa leo iliyo ya kimungu, kila kunapoitwa leo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukombozi ni kitu endelevu. Ndio maana na yeye Mungu akasema unatoka utukufu kwenda utukufu. Jinsi uelewa wako unavyozidi kupanda juu, ndivyo na matendo ya kimungu yanavyozidi kuonekana juu yako. Ulianza kwa kukemea mapepo, mapepo yakawa yanatoka. Yesu naye akaanzia kwenye kutengeneza juisi, akahamishwa kwenye juisi, akapelekwa mahali pengine, akapelekwa mahali pengine, mpaka alipofika mahali pa kumtoa Lazaro aliyekuwa amekaa kaburini siku 4. Ilikuwa ni kazi endelevu. Kila kunapoitwa leo kuna kitu kipya kilichokuwa kinapandikizwa ndani ya Yesu. Jinsi alivyokuwa anaushinda mwili, ndivyo na mambo yake ya kiroho yalivyokuwa yanabadilika kila kunapoitwa leo. Na wewe tunapokwenda kuipambanua hii nguvu ya asili, jinsi utakavyoishinda ndivyo unavyojua mahali ulipo. Na ndio sasa tunaanza kumpiga shetani, sio kwa kwenda tena nyuma, tunamtwanga kwa kwenda mbele. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo nilikuwa nataka sana nizungumze habari ya hivyo vifungo vikuu, viko vitano, viko vitano. Sasa kwa sababu tutaenda kujifunza, Mungu akitupa tena neema, upasu kuvielewa sasa hivi, ila viko vitano. Labda nikikutajia, kuna mtu mmoja anamuona anasema si avitaje tu alafu niviandike niondoke. Nitakutajia maana huko mbele tutakutana navyo. Kifungo kikubwa, kifungo kikuu ni kifungo cha laana na mauti. Kifungo cha laana na mauti. Hiki ni kifungo kikuu, sio kifungo kidogo kidogo. Nyuma yake kuna mapepo kwenye hiki kifungo cha laana na mauti. Nyuma yake kuna mizimu kwenye kifungo hiki cha laana na mauti. Kifungo cha pili kinachotesa kanisa ni kifungo kinachoitwa kifungo cha ufahamu. Kifungo cha ufahamu. Nyuma ya kifungo cha ufahamu kuna nguvu zilizoko pale. Kifungo cha tatu ni kifungo cha asili ya kuzaliwa kwa mtu. Kifungo cha asili ya kuzaliwa kwa mtu. Alafu kifungo namba 4 ni kifungo cha mazingira yanayokuzunguka. Na mwisho kifungo cha dini. Mwisho kifungo cha dini. Watu wengi sana wanatamani nikizungumze hiki kifungo cha dini kwa mapana yake na marefu yake. Nitataka kukuambia somo la mtumishi wa Mungu lililopita, namna ya kujinasua kutoka kwenye madhabahu zilizotolewa sadaka. Amekitoa, alikuwa anakizungumzia kifungo cha dini. Kwa maana dini inafanyeje? Dini kazi yake ni kutengeneza ibada. Amen. Kazi yake ni kutengeneza ibada. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wengi waliokufungwa kwenye hiki kifungo cha dini ilitokana na watu kutengeneza ibada walipokuwa wanakwenda kufanya ibada. Na nimeanza kufundisha somo la madhabahu na madhara yake, vitu vinavyotokea ni vikubwa sana. Sasa sitaki kuzungumza au nikuchanganye, ila kazi ya kifungo cha dini ni kutengeneza ibada. Kwa hiyo ikiwa kuna watu ambao wamedhurika, wamepata shida, mvua imekataa kunyesha, ni lazima wainuke watu ambao watatengeneza aina fulani ya ibada. Watakwenda kwenye mlima, watafanya ibada, watatoa sadaka. Na si ajabu mvua ikanyesha kwa sababu wamekwenda kufanya ibada juu ya sadaka. Sasa kule kutoa kwao sadaka, haraka sana kwenye lile eneo watakuwa wamefungwa na kifungo hiki cha dini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, somo hili lina kitu kinachosema neema ya kufunguliwa sasa kutoka kwenye vifungo. Nini ninachotaka kukuambia hapa kitakusaidia? Jana nilikuwa kwenye ibada ya maombezi. Sijui watu walijua kwamba nipo, wakaja watu wengi sana mpaka nikaogopa. Sasa kwenye lile tukio la jana, dada mmoja amekuja na mtoto. Hebu sema neema ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo. Huyo mtoto amempatia kwenye somo nililofundisha la uhusiano wa tumbo la uzazi la mwanamke na vifungo. Amekaa kwenye ndoa miaka 10. Sasa ameleta mtoto. Lakini nilipokuwa pale nikamwangalia yule dada, ni Muislamu, hajawa Mkristo, ila amekubaliana na Ukristo. Unajua kuna kuwa Muislamu sawa lakini unakubaliana na Ukristo. Amen. Kwa sababu Yesu ni wa watu wote, si unajua? Na nasema si unajua Yesu ni watu wote? Bwana Yesu asifiwe. Nini kilichotokea? Nikamwangalia huyo mtoto nikakuta mtoto hana madhara. Yeye ni salama kabisa mtoto. Sasa namwangalia yule mama nakuta tayari wameruhusu kupata mtoto, lakini kuna kitu ameshafanya ndani. Wewe naambia weka mtoto pembeni, kwa sababu ukishajifunza hili darasa, kiwango chako cha uelewa kinapelekwa juu sana. Hata macho yako ya rohoni yatakuwa yanaona vitu ambavyo sasa hivi huvioni. Sasa nilichokiona, naona nyoka amemzunguka mwili mzima. Aba, weka mtoto pembeni. Alivyomweka mtoto pembeni, nimezungumza maneno mawili tu, sikumwekea mikono. Kwa nini? Kile nilichokiona kina masikio, kile nilichokiona kina akili, kile nilichokiona kinajua huyu mtu ambaye anasema nacho. Kwa ghafla alibadilika, kaanza kutapika. Nini? Kupata mtoto sio kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndio hapa nimesema kwamba kuna neema ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo, na sio lazima Mungu akufungue kutoka kwenye shida zote ulizonazo kwa wakati mmoja. Sio lazima. Kuna vitu vingine anaviacha vya kukufanya usipunguze kasi ya kumtafuta. Nasema na watu, nasema na kanisa. Kwa hiyo unaweza kuombea vitu vyote visitoke, kikaachwa kitu ambacho hiki kitakuwa ndicho challenge juu ya maisha yako ya kiroho. Kiko na wewe kila mahali unapokwenda. Utaomba maombi ya kufunga hakitoki, utanena kwa lugha hakitoki. Kwa nini? Kipo na wewe kukudiscipline, kimeachiliwa ili kukudiscipline. Kila unapotaka kwenda njia panda, hiki ndicho kinachokuwa mwiba kwako. Shika hiki kitu, kitakusaidia kweli kweli. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, pamoja na haya mafundisho ninayokufundisha nimefunguka kwa 100%. No, inawezekana hata sijatimiza 1% bado nachuchumilia nipate kujua mengine zaidi na zaidi na zaidi. Kwa nini? Kauli ya Yesu ndio naiangalia kwamba pamoja na kwamba yeye alimtoa mfu aliyekuwa amekufa kwa muda wa siku 4, aliwaangalia wanafunzi akawageukia, akawaambia, nisikilizeni wanafunzi wangu. Akasema ndio tuko hapa. Mnayaona haya niliyofanya, ninyi mtayafanya na makubwa zaidi ya haya mliyoyaona. Maana yake kanisa kutoka kwa Lazaro kaburini hakutoshi. Amen. Nirudi kwenye somo. Nirudi kwenye kipengele cha nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa la leo. Tumerudi. Mbona mnazungumza kidogo kwa sauti ya chini? Unapozungumzia nguvu ya asili ni lazima utoe maana yake ni nini, chanzo chake ni nini, wapi ilipotokea, wapi ilipoasisiwa. Kwa hiyo nguvu ya asili tutaiangalia kwa namna hii kwa maandiko yatakayokuwa mbele yetu. Sasa nisikilize maana ya nguvu ya asili kibiblia. Kwa hiyo naanza kukufundisha nguvu ya asili na madhara yake kwa kanisa kwa njia ya kipengele A. Tujue maana ya nguvu hii ya asili. Anasema hivi, wewe nikae nitulie hapa nikufundishe. Nguvu ya asili ni matokeo, ngoja andika hivi. Nguvu ya asili ni kitu kilichotafutwa na mwanadamu kama kitu mbadala wa kitu cha thamani walichokuwa nacho wakakipoteza, ili kumwezesha mwanadamu kurudi kwa Mungu. Nitarudia kwa wale wanaoandika, itawasaidia. Anasema hivi, nguvu ya asili ni matokeo au ni kitu kilichotafutwa na mwanadamu kama kitu mbadala, kama kitu mbadala cha kumwezesha mwanadamu kurudi kwa Mungu. Kuna sentensi imeruka hapa nikakurahisishia ili uandike kwa kifupi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba nguvu ya asili ni kitu mbadala kilichotafutwa na mwanadamu cha kumwezesha kurudi kwa Mungu au kuirudia nafasi aliyokuwa nayo akaipoteza. Nazungumza nawe kwa lugha nzuri na nyepesi kweli kweli. Angalia nguvu ya asili. Nasema na wewe, nirudie mara ya mwisho. Asante. Kile alichokipata kikawa mbadala wa kile kitu alichokuwa nacho. Nafikiri hapo nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile sio kile alichokuwa nacho mwanzo ndicho kipo, ila hiki kitakachokuwepo tunakiita nguvu ya asili. Kwa sababu gani? Ni mbadala wa kile alichokuwa nacho cha thamani kikapotea. Katika kupotea kwa hiki kitu alichokuwa nacho, akatafuta mbinu, akadizaini kitu kingine ambacho kinaonekana kufanania na kile cha mwanzo alichokuwa nacho. Jamani, Bwana Gideoni, Bwana yendi, huwezi kukitofautisha kwa haraka hiki alichokitengeneza mwanadamu Na kile alichokuwa nacho mwanzo si rahisi kwa wewe kukitofautisha. Vita vyote tulivyo navyo vya kiroho, tofauti za dini na madhehebu tulionayo, ni kwa sababu tunatembea na kitu mbadala. Kwa hiyo vita vyetu viko kwenye kitu mbadala. Mlutheri ana kitu mbadala anachokiongelea badala ya kile cha mwanzo cha thamani alichokuwa nacho akakipoteza. Muanglikani anazungumza kitu mbadala, hata na ndugu zetu wa dini zingine wanakizungumza kitu mbadala. Sasa tunapokuja kukaa mezani, hakuna hata mmoja atakayekubaliana na mwenzake kulingana na kile alichokitengeneza kikawa mbadala. Hey, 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 halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dini zote, madhehebu yote, hata sasa hivi yako kwenye mahangaiko ya kutafuta kitu mbadala kitakachokuwa kinafanania na kitu alichokuwa nacho Adamu wa kwanza akakipoteza. Halo. Kwa maana nyingine naweza nikakurahisishia kazi kwamba tunachotafuta ni kuirejesha sura ya Mungu na mfano wa Mungu tuliokuwa nao. Elimu yoyote iliyoko hapa duniani ya sasa hivi, hata wanasayansi mahangaiko yao wanahangaika kwa sababu wanatafuta kitu mbadala ambacho kinaweza kikarahisisha maisha ya huyu mtu. Sasa mimi nitazungumza na Gideon. Gideon, kama wanaelewa wapige makofi. Tuangalie tutafika wapi. Sasa naanza kuona hapa patachimbika. Tutaelezana. Hiyo ni A. Hebu sema A. Angalia bei yake. Nitakupa na mistari. Matokeo ya binafsi. Hiyo ni B yake, ni maana nyingine hiyo. Na kuwekea zote ili zikurahisishie huko tunakokwenda. Anasema nguvu ya asili ni matokeo ya binafsi iliyofanywa na Adamu na Eva kutafuta kurudi kwenye nafasi waliokuwa nayo kabla ya uasi kutokea. Nitarudia mpaka ieleweke. Nguvu ya asili ni matokeo, tena matokeo ya binafsi au matokeo binafsi iliyofanywa na Adamu na Eva ili kutafuta kurudi kwenye nafasi waliokuwa nayo kabla ya uasi kutokea. Kwa zile zilikuwa pale kwenye kutafuta hicho kitu mbadala. Sasa tunaona maamuzi binafsi ya Adamu na Eva kutafuta kurudi kwenye nafasi waliokuwa nayo. Kwenye ile nafasi waliokuwa nayo walikuwa wanakutana na Mungu. Sasa kuna kipingamizi kilichosimama kinachowazuia wao kukutana na Mungu. Kwa hiyo wametengeneza mpango, wakakubaliana watengeneze kitu mbadala kitakachowasaidia tena kurudi kwenye ile nafasi waliokuwa nayo pale mwanzo. Sikia, anayelala shauri yake. Mshike jirani yako mwambie anayelala shauri yake. Sikia, unaweza ukawa kila siku unaingia ibadani lakini usikipate kile kitu ambacho kilipotezwa na Adamu na Eva. Na maadamu hutakipata, siku zote za maisha yako utakuwa ni mhangaikaji. Kwa hiyo ulipoingia New Life in Christ ulitegemea utakikuta hicho kitu, baadaye ukakuta sicho, nao wamejitengenezea kitu mbadala. Sasa kile kitu kina mwisho wake. Kwa huyu mtu alipokaa mahali hapa akaona hakuna msaada, ilibidi aondoke. Akaenda kwenye huduma ya mtu mmoja anajiita mtume na nabii wa mwisho mwisho, hakuna mwingine zaidi yake. Akaenda kwake akitafuta namna ya kusaidiwa ili lile tatizo lake litoke. Unisikilize, alipofika na kwenyewe kule akakaa kwa muda, akakuta kwamba na wao hawa hawana kitu cha kunipa. Maana yake lile ni hitaji la mtu binafsi. Maana yake kitu hiki tunachokitafuta sio kitu cha watu wote, ni hitaji la kwako binafsi. Maana yake ni kwamba kumcha Mungu sio hitaji la watu wengi, bali ni hitaji la mtu binafsi. Na ndio maana Mungu hajawahi kuwatafuta watu, bali Mungu anamtafuta mtu basi.
Kwa hiyo utakapokwenda kwenye huduma ya mtumishi anaitwa Pallangyo, utakuta na yeye pamoja na kwamba kuna viroja vinavyoonekana kwenye huduma yake, lakini hicho kitu kinachofanya viroja ni kitu mbadala. Wangapi wameelewa? Pona kwenye huduma ya Palanjo, lakini kinachomponya sio Mungu, ila ni kile kitu mbadala. Kwa nini nasema kinaponya? Kwa sababu kina muonekano unaofanania na kile cha kwanza kilichokuwa kinafanya Mungu aonekane katikati ya wanadamu saa zote na wakati wote. Pepo hatuyamalizi, yataendelea kuwepo. Nguvu za giza hatuzimalizi, zitaendelea kuwepo. Lakini tazama, zinaletwa zote kupitia ufahamu wako, zinawekwa chini ya miguu yako. Kwa hiyo tutakuwa tunatembea tunakanyaga mapepo, tunatembea tunataganya uchawi. Havijaondoka, utapambana mpaka ufe, hawaondoki. Haleluya. Wewe shindana kusema kwamba wachawi wote Temeke hapa Ilala tutawahamisha. Hawahami, wanazidi kuongezeka. Jinsi kiroho chako kinavyozidi kukua ndivyo wachawi wanavyozidi kuongezeka. Lakini sikiliza, kuongezeka kwao hakukusumbui kwa sababu wanaletwa na kuwekwa wote chini ya miguu yako wewe. Kwa hiyo kwenye huduma hata hii wanaruhusiwa kuwepo wachawi, hatuna shida nao, tena kwa wingi, tena wakati mwingine tukiwajua tuwape na viti vya mbele. Kwa nini? Kuwepo kwao hakumzuii Mungu kuwafanya awaweke chini ya miguu yako. Watakaa tu, watake wasitake, watakaa kwa sababu ndilo kusudi la Mungu. Tupo. Tupo. Unajifunza. Mshike jirani yako mwambie unataka kujifunza zaidi. Twende pointi nyingine, nguvu ya asili. Nguvu ya asili ni nguvu. Bado niko kwenye tafsiri ya maana tu ya nguvu ya asili, sitoki mpaka kieleweke. Mshike jirani yako mpaka nielewe. Kwa sauti sema mpaka nielewe. Anasema nguvu ya asili ni nguvu iliyotafutwa na Adamu na Eva ili kuwarejesha tena kwenye mfumo wa kimungu waliokuwa nao kabla ya uasi, lakini wakaupoteza kutokana na dhambi ya uasi. Ninajaribu kukuelezea haya yote ili atusaidie huku tunakokwenda, ndio lengo langu tu. Na hizi tafsiri nilizitafuta kwa gharama kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninaposimama mbele ya kanisa sitapotosha kanisa. Ndio lengo langu. Sitaki hata kidogo nikuingizie chachu. Anasema, turudie, anasema nguvu ya asili ni nguvu iliyotafutwa na Adamu na Eva ili kuwarejesha tena kwenye mfumo wa kinini, wa kimungu waliokuwa nao kabla ya uasi, lakini wakaupoteza kutokana na dhambi ya uasi. Hapa kidogo naomba unisikilize tena. Hapa kidogo unisikilize tena. Kuna mtu mmoja ananielewa kweli kweli. Nami namtaka huyo mtu anayeelewa kwa kunitazama. Unisikilize. Huu mfumo uliokuwepo pale kwenye bustani ya Eden, mfumo wa kimungu, ulikuwa sio Adamu na Eva waliokuwa wanaondoka kwenda kumtafuta Mungu, bali lilikuwa ni jukumu la Mungu kila jioni kuja kumtembelea Adamu na Eva. Sasa ule mfumo wa kutembelewa ulitoka, haupo tena. Kinachokufanya umekalia hiki kiti cha plastiki ni kwa sababu ule mfumo wa kutembelewa na Mungu haupo. Kwa hiyo unatafuta tena namna ya kurejesha ule mfumo ambao ulikuwa na utoshelevu, uliokuwa unamfanya Mungu aje yeye na wala sio wewe uende kwake. Hawaelewi Mungu wangu.
Hapo hapo kuna msumari kidogo, kuna shoti imetokea. Nimeona watu wanasema hii haiji. Unisikilize, mahangaiko yote ya mwanadamu ni kutafuta kuurejesha ule mfumo wa kimungu waliokuwa nao pale mwanzo ukapotea, na ni gharama kubwa sana iliyopatikana kwa njia ya msalaba kuutengeneza tena ule mfumo. Kwa ule mfumo umetengenezwa, lakini kwa sababu kile kitu mbadala watu hawakukiacha. Kanisa hawapo, kanisa hampo. Unisikilize, pamoja na kwamba wote tunamkiri Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Sikiliza, nguvu ya asili imekuwa bado ni tishio ndani ya kanisa. Kwa sababu gani? Ule mfumo ulioletwa na Yesu hakuna anayekubaliana nao, ila lazima kale ka mfumo mbadala kakae hapo, ndipo kawe kakutupeleka kwa Yesu. Hivi mpo? Hivi ulisikia huduma hii ya New Life in Christ ikimuuliza mtu unatoka dhehebu gani? Ni kwa nini? Wanachopambana nacho ni kuondoa mfumo mbadala ulioko hapa wa kumwezesha mwanadamu kumkuta Mungu. Wanajaribu kutengeneza, kuasisi, kuukubali ule mfumo wa Kristo Yesu na kuufanya kuwa sehemu ya kukutana na Mungu. Sasa unisikilize, watu wengi sana, mtumishi wa Mungu, hawakutani na Yesu sasa hivi. Watumishi walio wengi wanakutana na mfumo mbadala. Kwenda nataka kukuhakikishia katika jina la Yesu, mtumishi hana sehemu. Akishaanza kujitangaza tangaza, maana yake na yeye amejitengenezea kitu mbadala. Utajueje kwamba huyu mtu anachotembea nacho ni kitu mbadala? Ni lazima kitakuwa kinapambana na watumishi wengine, lazima kitakuwa kinajionyesha kwamba ni bora kuliko cha mwenzake. Kwa hiyo siku zote kitu mbadala kina tabia ya kujionyesha na kujisifia na kujitukuza, lakini kile cha kiyesu Yesu huyo siku zote anasema nilimkirimia jina linalopita majina yote. Kwa sababu gani? Pale alipoonekana kwamba anaumbwa sawasawa na mimi Mungu, hakuona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo mimi kukuombea ukapona sio kitu cha kushikamana nacho. Kwa nini? Yuko ambaye nimelikamata umbo lake, yuko ambaye nimekutana naye, lile umbo nimekutana nalo. Sasa lile umbo Mungu anataka, ukishapata lile umbo ambalo sio umbo mbadala, ukiliingiza ndani yako, lile umbo ndilo linalotenda miujiza. Kile ulichokiingiza ndani ndicho kinachomkaribisha Mungu. Kile ulichokiingiza ndani ndicho kinachotengeneza mfumo mpya wa maisha. Sababu watu wanaanza kuondoka, ngoja nimalizie, ngoja nimalizie, itakusaidia. Kwa hiyo kumbe nikuwekee hiki kitakusaidia. Hizi maana zote nilizokuwekea zinahitimishwa na neno la Mwanzo 3 kwenye mtu mwenye maiki, Mwanzo 3 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Mwanzo 3 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Naomba usome.
Mwanzo 3 mstari wa 7 hadi wa 8. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha akitembea bustanini wakati wa jua kupunga, Adamu
Kuna neno umechakachua hapo.
wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone.
Kwa nini walijificha? Angalia, unaona haraka wamekimbilia kuwa uchi. Na ndio maana nataka kufundisha, kilichowakimbiza sio uchi. Kilichowakimbiza ni mfumo waliokuwa. Okay, hawakusikia kule mbele ndio wamesikia. Sikiliza, kilichowafukuza ni mfumo mbadala, ndio uliowafukuza rafiki yangu, ndio uliowafukuza. Unisikilize, itakuingia kabla ya Mungu kuja.
Kabla ya Mungu kuja kuwatembelea, sawa sawa, walishajisikia kwamba hawana kitu, ni watupu. Kwa maana pamoja na kwamba Mungu alikuwa na tabia ya kuja kuwatembelea jioni, ila uwepo wa Mungu ulikuwa na utoshelevu ndani ya maisha yao. Kwa hiyo saa zote walikuwa wana usikivu wa Mungu ndani yao. Amen. Sasa baada ya kuwa uchi, ule uwepo wa Mungu ndani ya maisha yao uliondoka. Biblia ikasema wakawa watupu. Neno kuwa watupu huko mbele nakufundisha. Neno kuwa watupu ni maana yake ni kwamba ule utimilifu wa kiungu uliokuwa ndani yao ukapotea. Kwa hiyo wanatafuta kwa nguvu, wanatafuta kwa gharama. Sasa walipokuwa wanatafuta kile kitu kwa gharama, Mungu hajaja. Wako kwenye mahangaiko. Nasema na kanisa linaloelewa, nasema na kanisa linalolisikia. Hata sasa hivi hapa Mungu hajaja, tuko kwenye mahangaiko. Kwa kwenye yale mahangaiko, maana yake ni kwamba walipojitengenezea zile nguo zao, kwa vyovyote walichukua hatua. Mungu hajaja. Hebu sema Mungu hajaja saa hiyo. Wakapiga hatua ya kwanza kwenda pale, wanatafuta pale walipokuwa, ambapo walikuwa wanasikia uwepo wa Mungu upo. Wakapiga hatua ya pili, bado majani wanayo. Wakapiga ya tatu, walipokuwa wanavuka lile eneo walipojichungulia wakajikuta kwamba wako uchi, ikabidi warudi. Wakatengeneza mengine. Wajanja hawa. Hawakupata nafasi ya kutafuta mbinu mbadala ya kurudi kwa Mungu iliyo ya kimungu. Kwa hii ni akili yao. Wakatengeneza tena mengine. Wakamwambia safari hii tengeneza yaliyo mazito zaidi, majani mengi zaidi. Kwa hiyo uzito wa majani ukaongezeka zaidi. Maana ya kiroho unajua ieleweke hapo. Mimi niko rohoni zaidi. Nasema kaongezeka zaidi. Cheki watu ambao wanatoka kwa confidence sasa hivi kwa sababu tu ya kwenda kwenye huduma ya mtumishi anaitwa Pallangyo, wakakutana na neno tofauti na lile la kwanza walilolikuta kwenye huduma nyingine. Angalia wanavyojivuna. Maana yake wameshona majani zaidi. Wakachukua hatua moja, mbili, tatu, kuvuka pale wako uchi. Wakarudi tena. Saa hizi hauko tena na Pallangyo, maana umeona kwamba juhudi zote alizokuwa anazifanya za kukuvalisha hazikukuwezesha kuvuka. Sasa huko kwenye huduma nyingine inachoitwa the last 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 ministry to heaven. Sasa umeenda huko huko na wao wakakuongezea majani mengine ukaweka, yamezidi kuongezeka uzito. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, huko uchi. Kwa hiyo kwa kitu chochote kilicho mbadala, hakuna mwanadamu atakayekuambia kwamba ameweza kukamilishwa na Mungu aliye hai. Kila huduma itakuwa na mapungufu yake. Kila huduma ambayo inatembea na kitu mbadala haitakuwa na utoshelevu juu ya mwanadamu. Na ndiyo maana alipoona kwamba hakuna mwanadamu mwenye utoshelevu juu ya mwanadamu, akamtafuta mmoja anaitwa Yesu aje na utoshelevu juu ya huyo mwanadamu. Haleluya! Biblia ikasema kwamba huyo akaja na vazi ambalo haliwezi kuchakaa, lililochovywa katika kilindi cha damu yake. Kila anayevaa anakutana na uwepo wa Mungu asubuhi, mchana na jioni, popote anapokwenda. Hata kama ataingia kwenye msitu wa wachawi, wale wachawi hawawezi kumgusa. Kwa nini? Analo vazi lililofuliwa, lililosafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila mahali anapoonekana yeye ni mtu tofauti, yeye ni mtu tishio. Na ndiyo maana kwa yoyote ambaye amepata neema ya kuvaa hilo vazi, ni lazima eneo alilopo watasema wale walioubadilisha ulimwengu. Lazima hiyo sauti iwepo. Je, Mungu analo kanisa ambalo linabadilisha ulimwengu? New Life in Christ imeweza kubadilisha ulimwengu. Anglican imeweza kubadilisha ulimwengu. Walutheri wameweza kubadilisha ulimwengu. Kwa nini? Kitu mbadala. Mshike jirani yako mwambie kitu mbadala.
Yesu ya Mungu kuja bustanini, walikuwepo, wameshajaribu kila kitu. Waliposikia kishindo ilibidi wakimbie zaidi. Na nina hakika kukimbia kwao lazima walikuwa kwenye maandalio ya vazi jingine. Kwa hiyo sio ajabu walikuwa kwenye kukata na kupiga piga na kugonga gonga magome ya miti ili watengeneze vazi jingine. Kwa hiyo ikabidi wakimbie wakajificha. Utakuta kwamba Adamu, endelea mpaka mstari wa 8. Ulimalizia mstari wa 8 rafiki yangu? Hebu rudia tena, rudia tena.
Walikuwa uchi.
Kitu walichokuwa nacho mbadala. Yaani ndicho kinachowaambia hata kanisa sasa hivi. Utakuta kanisa linamheshimu sana mchungaji wao. Kanisa linamheshimu sana mtumishi, kiasi kwamba kijana mlokole kukaa na mtoto wa kike kumtongoza sawa sawa au ni shida, lakini akija mchungaji wake akiwakuta hapo uwanjani watafanyeje? Kwa nini wanakimbia? Kwa nini wamkimbie mchungaji? Maana yake lile tendo la kujificha limetengenezwa na nguvu hii ya asili. Kwa hiyo kujificha kwao walikuwa wanamaanisha kwamba Mungu hawaoni. Na kwa namna hiyo hiyo Mungu na yeye akawa busy akajifanya kwamba na yeye hawaoni. Asili. Niseme kwa sauti. Anasema hivi, nguvu ya asili, hitimisho kabisa, ni nguvu inayomlazimisha mwanadamu kufuata hisia za kwake na ufahamu wake. Kutafuta lazima ukiweke pale kwa nguvu sana. Kutafuta kupata neema. Kupata neema ipi? Waliokuwa nayo au waliokuwa wamekirimiwa na Mungu kabla ya kuanguka kwenye uasi. Sasa wamejitambua kwamba tuna kitu cha Mungu tulichokuwa tumekibeba, hatunacho tena. Kwa hiyo sasa hisia zao na ufahamu wao unawawajibisha kutafuta hiyo neema. Kwa hiyo sikatai mpango wa dini hata saa moja, sikatai huduma zozote hata saa moja. Kwa nini? Zote zinatafuta neema. Kusudi ni moja tu. Wana New Life in Christ wanatafuta neema ya kumwezesha mtu akutane tena na Mungu, akutane tena na kile kitu alichokuwa nacho, akikivaa. New Life imefika mwisho. Pamoja na wewe, pamoja, haleluya. Heri Usiendelee, sema maneno haya nyuma yangu. Bwana Yesu, naona unazungumza na mimi. Umeona maisha yangu yalivyo, nilivyozunguka mlimani kwa muda mrefu. Unatamani nisizunguke tena. Najua kwa mafundisho haya kuna hatua moja zaidi ninayokwenda kuipokea kutoka kwako, katika jina la Yesu. Tulia niombe. Mungu, jina la Yehova, ndiyo wewe ambaye Bwana tunakwenda kukuhakikisha na kukuthibitisha katika viwanja hivi. Na kwa ajili ni wewe tunayekwenda kukuthibitisha na kukuhakikisha katika viwanja hivi, utaliachilia neno la adui likapate kutamalaki katika mafundisho haya. Tena Bwana utaachilia mifano isiyo kutoka kwako ikapate kuingia ndani ya mafundisho haya. Bali nina uhakika Bwana, kwa kundi hili utatengeneza kama timazi tutakayoifuata sote kwa ajili ya kufikia lile kusudi jema ulilokusudia juu ya maisha yetu. Yangu inuliwe na kushikwa kwa mikono ya watu hawa. Bali Bwana, tazama, nafsi yangu uishushe kule chini. Uzipake mafuta nafsi hizi, e Bwana, ili zikapate kuungamanishwa na madhabahu ya mwana kondoo, yeye ambaye